Langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA tunashiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba ya biashara, ambapo kama VETA ni taasisi ya serikali inayohusika na masuala mazima ya utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini na kuweza kuwatengeneza mafundi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambao mwisho wa siku wana uwezo wa kuweza kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali kwenye viwanda, kwenye ajira mbalimbali, lakini pamoja na kuwezesha wao wenyewe kujiajiri kwenye sekta mbalimbali. Na katika maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka huu mwaka 2025, sisi VETA tumeweza kushiriki na tumeweza kuja na vitu mbalimbali kuanzia kwenye huduma zile ambazo tunazozitoa za utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambao sasa hivi tunasema mafunzo ya amali, lakini pia tumekuja na kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, na vitu hivi tunavifanya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wananchi wa Kitanzania kuweza kuwa na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali na mwisho wa siku waweze kwenda kujiajiri, kuajiriwa na kuweza kujiingizia kipato. Lakini pia tumeweza kuja na shughuli mbalimbali za kibunifu. Sisi kama VETA tunatoa mafunzo ya ufundi stadi, lakini mafunzo yetu pia yanatakiwa tuwatengeneze wajasiriamali, na katika kuwamtengeneza mjasiriamali lazima uweze kumpa elimu ya ujasiriamali pamoja na kumwezesha huyo mtu kuweza kutambua ni namna gani ana uwezo wa kuingia kwenye soko au ana uwezo wa kufanya biashara na kufanya vitu vingine vinavyoendana na masuala mazima ya biashara. Sasa katika mwaka huu tumekuja na bidhaa mbalimbali, na bidhaa hii lengo ni kumsaidia mwananchi wa Kitanzania kutatua changamoto kutokana na mazingira aliyokuwepo na mazingira ambayo anafanya nayo kazi mbalimbali na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tumelenga sana katika maeneo ya kilimo pamoja na wafugaji. Eneo la kilimo tumekuja na mashine mbalimbali za kuwasaidia wakulima, kuanzia kwenye maeneo ya kuweza kumsaidia mkulima kupuchua mahindi kwa mashine nyepesi ambayo itakamsaidia kufanya zoezi hilo kwa urahisi. Lakini pia tunazo mashine kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo, ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine. Tumekuja pia na mashine ya kuweza kufanya kutotolesha vifara, kuhifadhi incubators ya mayai ambayo hiyo inatumia umeme, inatumia na sola, na mnamsaidia mtu yoyote, hata mtu ambaye amepata ajira anafanya kazi, ana uwezo wa kuchukua mayai akawaweka nyumbani, ni mashine ndogo, na mwisho wa siku akawa na uwezo wa kutotolesha vifaranga na kufanya hiyo biashara ya uuzaji wa vifaranga. Lakini pia tunazo product ambazo sisi kama VETA tunatengeneza. Tunazo bidhaa ambazo tunazitengeneza kuanzia kwenye sabuni, mafuta ya kujipaka, vifaa kama mosquito repellent na bidhaa nyingine ambazo zina uwezo wa kuwasaidia watu mbalimbali katika mazingira yao. Lengo la kufanya haya yote manake sisi tunaonyesha kwanza vile vitu ambavyo tunawafundisha na wale tunaowafundisha na wanaofundishaji wana uwezo wa kufanya vitu gani kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tunao walimu ambao ni wakufunzi wetu ambao tunawatumia pamoja na wanafunzi wetu, ndio wanaofanya hizi vitu vyote, utengenezaji wa hizi bunifu mbalimbali. Na bunifu hizi tunazozifanya sasa hivi na tunaziingiza sokoni, sio kwamba zinakuwa tu zimeishia katika Sabasaba au maonyesho, na zenyewe tunaziingiza sokoni na zinapatikana. Na kwa kusema tu ni kwamba sasa hivi VETA pia tumefungua kampuni tanzu ya VETA ambayo inahusika na uuzaji wa bidhaa zetu zote ambazo tunazitengeneza, lakini pia na kutoa huduma mbalimbali kuanzia kwenye maeneo ya utengenezaji wa furniture, maeneo ya utoaji wa services za usimamizi wa miradi mbalimbali. Kwa vyote hivi tunavifanya, ndio maana tumetengeneza kumsaidia mwanafunzi kuanzia kwenye kutengeneza product, kubuni, akimaliza aweze sasa kuja kwenda kuweza kuuza, ili sasa aweze kuwa sasa amepata ule ubunifu na ameweza kuwezeshwa katika ujasiriamali, na anapoingia kwenye ujasiriamali basi aweze kwenda kufanya vitu hivyo kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo sisi kama VETA tunasema kwamba jukumu letu la ufundishaji sio tu jukumu tu la kumfundisha mtu na kumpa ujuzi. Lazima huyu mtu tumtoe sasa kwenye ujuzi ule alioupata na kumwezesha sasa atakapoingia kwenye soko la ajira aweze kuona anafanyaje. Kama amejiajiri basi aweze kutokana na ajira yake aliyojiajiri yeye mwenyewe aweze kufanya bidhaa na kufanya ujasiriamali vizuri. Lakini pia kama ni mtu ambaye yupo kwenye ajira ya kuajiriwa, Anakuwa na uwezo wa kutekeleza shughuli kwa sababu pia anavifahamu hivyo vitu. Lakini pia tumekuja pia kuonyesha pia tuna eneo ambalo tunaonyesha umuhimu wa watu kupata ujuzi na watu kuweza kuwa na ujuzi mbalimbali. Kama mmejionea, tunalo eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuanza kuwaonyesha watoto umuhimu wa ujuzi. Na eneo hili tumelitenga kwa sababu pia tunakumbuka sera ya elimu ya nchini Tanzania imeweza kufanyiwa maboresho. Na mwaka 2023 tulipata sera iliyofanyiwa maboresho, na mwaka huu Mheshimiwa Rais aliweza kuizindua mwezi Februari, aliweza kuzindua sera ile. Sasa ndani ya ile sera inasema kwamba mojawapo ya kitu ni kuhakikisha wananchi wa Kitanzania wanakuwa na fikra tunduizi, lakini pia wanapata ujuzi utakaowawezesha nao wenyewe kuja mwisho wa siku kuwawezesha kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi na za kijamii na kuweza kujiingizia kipato. Sasa ile sera pia imekuja na elimu ya amali kuanzia ngazi ya elimu ya sekondari, lakini pia na elimu ya shule za msingi ya chini. Sasa katika hili eneo sisi pia VETA tumetaka pia kuwaonyesha umma na kuwaambia wananchi kwamba kuna umuhimu mkubwa wa watu kujua hivi vitu kuanzia wakiwa na umri mdogo. Ndio maana tumekuja sasa na eneo ambalo watoto wanakuja, tunawapitisha kwenye maeneo mbalimbali ambayo sisi VETA tunatoa huduma zetu, lakini sasa tunaanza kuwafundisha. Tunalo eneo ambalo watoto wanaelekezwa namna ya vitu ambavyo wamevisoma katika sayansi, kuweza kujua kwamba kila alichofundishwa darasani namna kinavyofanya kazi na namna kilivyo. Kwa akija hapa anapata muda wa kuweza kuona namna gani kama ni taa inaweza kuunganishwa vipi na ikawaka, kama ni circuit inafanyaje kazi. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo wako hapo wanajifunza. Lakini pia wapo wanaojifunza pia masuala ya urembo. Yupo binti nimemwona amejifunza kwa siku moja namna ya kusuka na sasa hivi anasuka. Kwa hiyo tunajua kadiri anavyokuwa anafundishwa hivyo, anaweza akafika hata darasa la 5 la 6 ana uwezo wa kusuka. Weekend anakuwa na uwezo hata kupata vichwa viwili akawasuka watu na akajiingizia kipato. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshaanza kumuingiza na kumpa kujua kwamba ujuzi una faida zipi na mwisho wa siku una uwezo wa kumuingizia kipato. Kwa hiyo kuna hayo maeneo pia ambayo tumeyatenga. Lakini pia tunayo maeneo ambayo tumeonyesha wale watu ambao wamepata elimu za juu zaidi na mwisho wa siku wamekuja VETA, na alivyokuja VETA akapata ujuzi tena mwingine, na kupitia huo ujuzi ameweza sasa kujiajiri. Wapo watu ambao mkienda kwenye banda letu mtawaona wamehitimu elimu za juu na baada ya kuhitimu wamekuja VETA, sasa hivi wamefungua kampuni zao na wanafanya shughuli mbalimbali, na wenyewe pia tumewakaribisha, na wenyewe wapo wanaonyesha shughuli wanazozifanya, lakini ni kutokana na elimu ya amali ambayo wameipata na ujuzi ambao wameupata wakiwa ndani hapa na kuweza kupitia VETA yetu. Lakini pia tumeweza kuonyesha vitu vingine ambavyo tunavifanya, mtapita mtaona. Sasa hivi tunaongelea swala la nishati safi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara katika kuhakikisha kwamba nchi inatumia masuala mazima na kufanya nishati safi. Sisi kama VETA tumekuja na eneo la utengenezaji wa majiko ambayo yanatumika katika maeneo yale makubwa ya kutumia watu wengi. Serikali ilielekeza taasisi na mashirika na watu binafsi wenye kulisha watu zaidi ya 100 kutoka kwenye matumizi ya mkaa na kwenda kwenye matumizi ya nishati safi. Na ili uweze kufanya hivyo, maana yake kuna vifaa ambavyo unahitajika kuwa navyo. Na sisi VETA sasa tunatengeneza majiko ya kuweza kutumika katika hayo maeneo. Na majiko haya tunayatengeneza katika ngazi zote utakayokuwa unahitaji, kwa ukubwa ule utakaokuwa unahitaji. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kupata pia majiko na kuweza kuhakikisha kwamba ile sera na ile jitihada ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiionyesha katika matumizi ya nishati safi, na sisi tunaitekeleza na tunahakikisha kwamba wananchi wanatambua na wana uwezo wa kutumia hizo nishati safi. Lakini sambamba na hilo, sisi tunapenda tuwakaribishe wananchi kuweza kuja katika banda letu la VETA, kuja kuona vitu ambavyo VETA tunavifanya. Tuna mageuzi makubwa sana tumeyafanya katika elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini, na tunatoa sasa hivi ujuzi mwingi sana. Kila eneo la ujuzi tunalo. Hakuna eneo ambalo wewe utakuja utasema hujui. Sasa hivi tunatoa hadi ujuzi wa wale watu wanaofanya kazi majumbani na kuweza kuwahudumia wazee. Sasa hivi tunalo darasa watu wamehitimu karibuni watu 700 na wako sasa hivi kwenye ajira. Kwa hiyo mkifika mtaona hizo huduma zote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kufika, muweze kuona na kuweza kuona ni namna gani serikali imeweza kuhakikisha kwamba elimu na mafunzo ya ufundi stadi yanatolewa katika ubora ule unaotakiwa. Na mwisho tunapenda sisi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuweka msisitizo katika hii elimu ya amali, elimu ya ufundi stadi, ambayo sisi kwetu sisi VETA tumeona manufaa makubwa sana Na tumefaidika sana na Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza mambo mengi sana sisi kwetu VETA. Sasa hivi tunaongelea tuna vyuo 80 nchini vinavyofanya kazi na vipo vyuo 65 ambavyo serikali inaenda kuvimalizia. Mheshimiwa Rais ametoa takriban bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi huo, na ujenzi sasa hivi upo hatua nzuri katika ukamilishaji wa awamu ya kwanza, na mwisho wa siku VETA tutakuwa na vyuo 145 hapa nchini. Kila wilaya hapa nchini itakuwa na chuo cha ufundi stadi, na vyuo hivi vinaenda sasa kusaidia wananchi kuweza kupata kwa urahisi elimu na ujuzi ambao wanauhitaji. Lakini pia lengo la vyuo hivi ni kuhakikisha tunatoa mafunzo kulingana na shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii zinazofanyika katika kila wilaya. Kama tunajua kama ni wilaya ipo katika eneo linalofanyika uvuvi, basi na sisi VETA tunatoa elimu ya uvuvi na tutatoa pia ujuzi mwingine. Kama ni eneo wanafanya kilimo, tutawafundisha watu kilimo, lakini pia tutawafundisha pia na fani zingine. Kama wanafanya ufugaji, hivyo hivyo. Kama wanafanya shughuli za madini, tutawafundisha masuala ya madini na mwisho wa siku tutatoa na fani zingine. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunasema kwamba tunatekeleza sera hii ya elimu katika nchi yetu na kuwapa watu ujuzi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaishukuru sana serikali katika kufanya hivyo, na pia tunaishukuru wizara yetu mama, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaongozwa na Profesa Adolf Mkenda kwa usimamizi ambao wanaofanya kwa ajili ya sisi VETA kuweza kufanya kazi zetu. Lakini tunasema pia sisi kama VETA tunayo bodi yetu, bodi ya mafunzo na elimu ya ufundi stadi ambayo inatusimamia sisi VETA. Na bodi hii inaongozwa na Profesa Mchome ambao na wenyewe wamekuwa wamesimamia kuhakikisha kwamba tunatekeleza vizuri shughuli zetu na zile zinazolenga kuhakikisha tunatatua shughuli zile wananchi wanazozihitaji kutatuliwa. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana VETA na tunawakaribisha katika banda letu, lakini tunawakaribisha katika vyuo vyetu vya VETA vilivyopo nchi nzima. Pia tunatizama namna bora mashine hizi mtu ana uwezo wa kuzitumia kutokana na mazingira yake. Ukitizama mashine zetu nyingi sana zilizobuniwa na wakufunzi wetu na walimu wetu, cha kwanza katika matumizi utakuta zinazo option. Ina option ya umeme, ina option ya kutumia sola. Ukitizama ina uwezo unakuta kama inatumia umeme basi inatumia umeme mdogo ili kumsaidia hata mwananchi yule aliyokuwa kule kijijini kuweza kupata mashine hata inayotumia uniti moja kwa masaa 24 ili iweze kufanya biashara zake na iweze kufanya vitu vyake. Lakini lingine ni kuendana pia na gharama. Tunataka mashine hizi sisi tunazozitengeneza ziweze kuwa na gharama nafuu kumwezesha mwananchi wa kikawaida kabisa kuweza kuzipata. Na hiki kitu tumeziona, tunaziingiza sokoni na wananchi wengi wamekuwa wakihitaji mashine hizi kwa ajili sasa ya kuweza kuzitumia. Tunazo mashine mbalimbali kama ulivyosema. Zipo, tuna mashine sisi ya kukamua alizeti, tunafanya double refinery ambayo mtu anaweza kupata mafuta yale yenye viwango vilivyo bora. Tunazo mashine za kukatakata vyakula, tunazo mashine za kukausha vyakula, tunazo mashine za kuweza mtu kutengeneza bidhaa zingine mbalimbali. Sasa hivi vyote sisi tumevitengeneza kwanza kwa gharama nusu ya ile gharama mtu ambaye angeitumia kuagiza mashine hiyo kutoka nje. Na sisi tunahakikisha kwamba zinakuwa na ubora na tunakuwa nazo sokoni kwa uhakika. Kwa hiyo vyote hivyo tumevizingatia na tunaviingiza sokoni kadri vinavyokuwa vinahitajika. Kwa hiyo